Haji Manara amkaribisha Luis Miquissone Yanga. Haji Sunday Manara, ukiingia kwenye ukurasa wake wa Instagram utaona ameposti picha ya Luis Jose Miquissone, alafu kisha akaandika ujumbe ambao unaonyesha ni kwa kiasi gani kuna jambo lolote linaweza likatokea kati ya Luis Jose Miquissone na klabu ya Yanga. Lakini ukipitia komenti za mashabiki mbalimbali juu ya Luis Jose Miquissone, utaona hapo wanasema kwamba kwa Stephane Aziz Ki ilianza hivyo hivyo, Haji Manara alimposti Aziz Ki, lakini baadaye usajili ukaja ukakamilika. Hivyo inawezekana Luis Jose Miquissone pia ikawa hivyo hivyo kama ambavyo ilikuwa kwa Stephane Aziz Ki. Jambo hilo limewaibua wanachama wapenzi wa klabu ya Yanga, lakini pia na wale ambao sio wapenzi wa Yanga kukomenti kwenye ukurasa wa Haji Manara. Wengi wao walionekana kufurahia kwa kuwa ni mashabiki wengi wa Yanga ambao wanamunga mkono Haji Sunday Manara na propaganda zake. Lakini kwa mashabiki wa Simba ilikuwa sio habari njema, kwa maana ya kwamba waliweza kucomment kwa kukejeli kwamba hilo dili haliwezi kukamilika na haliwezekani kwamba Luis Jose Miquissone aweze kwenda kuichezea klabu ya Yanga. Hivi karibuni tulimsikia Salim Try Again ambaye ni mkurugenzi wa Simba pale kwenye masuala ya uongozi wa klabu ya Simba, Salim Try Again aliweza kusema kwamba Luis Jose Miquissone mkataba wake na Al Ahly ambao waliingia na Al Ahly ni kwamba hawezi kuja kucheza timu yoyote isipokuwa ni klabu ya Simba pekee. Lakini taarifa zinaeleza kwamba klabu ya Yanga inafanya michakato ya kuweza kuhakikisha kwamba inampata Luis Jose Miquissone kwa mkopo, kwa sababu mkataba wake mpaka sasa hivi umesalia miezi 6 ili kuweza kutamatika ndani ya Al Ahly. Kwa hiyo ukitizama kwa namna moja ama nyingine, inawezekana kwa kuna dili hilo la Miquissone kuweza kujiunga na Yanga au kutakiwa na klabu ya Yanga, lakini lisiwe bado halijakamilika. Lakini vile vile klabu ya Simba inaarifiwa kwamba pia inamhitaji mchezaji huyo, jambo ambalo linazua mkanganyiko mkubwa kwamba je, Miquissone ataenda Simba au atarudi au ataenda Yanga? Lakini Haji Sunday Manara tayari ameshaanza propaganda zake kwenye mitandao na mashabiki wa Yanga wameonekana kufurahishwa na kile ambacho kinaendelea kati ya usajili wa dirisha hili dogo la usajili, ambapo tayari Engineer Hersi Said ameweza kuweka wazi kwamba watasajili mchezaji mmoja tu katika dirisha hili dogo la usajili au wawili. Hivyo kama mchezaji mmoja tayari unaona Yanga wanahusishwa na Bobosi, na mchezaji wa pili ndio hivyo unaona tayari Luis Jose Miquissone ameshaanza kupigwa propaganda na Haji Sunday Manara, jambo ambalo ni furaha kwa mashabiki wa Yanga kama watapata wachezaji hao wawili, Bobosi katika eneo la kiungo, lakini Luis Jose Miquissone katika eneo la kiungo mshambuliaji, kwa maana ya winga kushoto, kulia, pamoja na kama namba 10 ambapo kote ameweza kucheza huko.